Lakini changamoto iliyopo kwa sababu serikali sasa ishasitisha mambo ya mifuko ya nylon kwa ajili ya utengenezaji mifuko, kwa sababu ile mifuko ya juice meupe tununua nylon inaenda kuzalishwa, inaenda ina maana kusagwa, inakuwa material, inaenda kutengeneza mifuko ya plastic. Kwa hiyo sasa hivi serikali imepiga marufuku kuhusu mifuko. Kwa hiyo sasa hivi sisi wafanyabiashara wadogo soko letu lishayumba. Tumeshatikiswa kwa sababu sasa hivi Wachina hawanunui tena ile mifuko ya nylon. Ina maana ukiinunua ukiipeleka wanakwambia tunachukua labda neti moja, kwa sababu wao wamepewa deadline mwisho mwezi wa 5, mwisho wa mwezi. Kwa hiyo wana stoku kubwa ambayo wazalishe ndio muda wao utakuwa umefika. Kwa hiyo ina maana sisi sasa hapo mifuko ya nylon imeshasitishwa, hatuchukui tena.
Kwa mnabaki na chupa na plastiki.
Na plastiki tu na viroba.
Wakati unaanzisha biashara yako hii ya chupa, jamii inayokuzunguka walikuchukuliaje?
Kwanza
Kwa maana inaonekana hii biashara kama ni watu ambao hivi maskini sana,
Maskini maskini.
Kama wengine hawajielewi sijui.
wengine kama wajielewi na nini. Kwako ilikuwaje wakati unaanzisha hii biashara?
kwa kweli nilipata shida. Kwanza biashara yangu nashukuru nilianza, nilifanya kazi kwenye open space, yani mazingira ya watu, na wale watu wanaoleta ule mzigo hawako vizuri, wanakuletea uchafu. Kwa kweli nilipata shida. Unaweza ukaitwa chizi, unaweza kuitwa una akili, unaweza ukaitwa mchafu. Ukichukua neti ukipambua ile kwa ajili ya kuwekea matilio yako, unaambiwa unatuletea kunguni mtaani. Kwa hiyo nimepata changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku walikubali kwamba kile nilichokianzisha kimenipigia hatua kutoka 1 mpaka 3.
Yaani mimi nachopenda ni kwamba kwa sababu biashara hii pamoja na kwamba mnapata kipato, lakini pia inasaidia kwenye kusafisha mazingira.
Sana.
Kwa hiyo hiyo ni plus kwa sisi, hata sisi kwenye jamii, kwamba chupa jinsi zinavyookotwa na mifuko ya nylon na plastiki zote inasaidia kwa sababu hivi havi recycled. Kwa hiyo ni vinachafua mazingira. Lakini sasa watu ambao unafanya nao biashara, umeshatuambia hapa mwanzo wakati tunaanza kwamba ni wajanja sana, wanaweza kuweka michanga, wanaweza kuweka mikojo, wanaweza kuweka mawe, wanaweza kuweka nini. Wewe ulivyoanza tu kufanya hii biashara ulikuwa unaonekana kwamba hauko sawa. Sawa, hawa watu wanaokufanyia biashara ambao wanaenda kuokota hivyo vitu ambao unafanya nao wanakuletea kukuuzia, wao wako sawa kweli?
Wale wako sawa, ila kwa sababu wanatumia madawa. Kwa hiyo walivyokuja kukuwekea hiyo michanga, ina maana wao wanahitaji pesa ili wakafanye mambo yao, wakavute madawa yao. Kwa hiyo sasa wakikuona kwamba umeshawagundua mwiba kwao, kwa hiyo wao wanakuwa wana marking, wanakuwa wana kelele, wanakuwa wana vurugu. Kwa hiyo sasa wewe kwa sababu mtu wa kwenye kituo unaposimama, na mimi nashukuru vituo vyangu kwamba sikukabidhi tu njoo tuanze kuja kununua. Hata mtoto wangu kwanza nilimfundisha jinsi ya kununua na jinsi ya kuwamaki wale wanakuletea ule mzigo. Kwa sababu walivyokuletea ukimgundua kama kuna jiwe lazima mtashindana, atakwambia sio jiwe langu. Sio jiwe langu, lakini jiwe limeshonwa ndani ya kiroba. Kwa hiyo lazima pale kutakuwa na nini? Na msuguano. Sasa wewe mwenye kituo unasimama, la kwako sio la kwako, nakata kilo 5. Sirudi kwenye mzani kwa sababu ulichokiweka unakijua kwamba si sahihi.
Kinyume na hapo sio.
Unakata mtaji wangu. Kwa hiyo mimi kwa kweli ukinikuta kwenye kituo changu na hata hapa unavyoniangalia DADAZ, nakuwaga sina mswali.